Habari wakati mwingine tena Mwanathik. Jiunge nami kuweza kuangazia mambo yaliyojiri kwenye midani ya kivita kule Mashariki ya Kati pamoja na Urusi. Juzi kati tumeweza kuongelelea au jana tumeweza kuongelelea mashambulizi ya Iran yaliyolenga kambi za kijeshi kule Israel ambayo yalitafsiriwa kama majibu kutokana na mauaji ambayo yamekuwa yakitokea kati ya mauaji ambayo Israel amekuwa akiyafanya kwenye makundi ya Hamas, Hezbollah pamoja na Wahuthi wale wa wazee wa Yemen. Kwa hivyo baada ya mashambulizi ambayo yamefanyika, tulitegemea kwamba Israeli bila shaka lazima angejibu mapigo, na kwa kweli Israeli amefanya ya kwake. Israeli ameshambulia kule Syria, na katika mashambulizi yake piga piga zake amefanikiwa kupiga kambi za Urusi, kambi za kijeshi za Urusi na kuweza kuharibu gala la silaha, magala takriban matatu, magala ya silaha ambayo Urusi ameweza kuwaweka pale Yemen. Kwa hivyo hii imejenga ama inatoa tahadhari kubwa sana na tension kule Mashariki ya Kati, kwa sababu tunafahamu Urusi pamoja na kiongozi wake yule Vladimir Putin, na ni jambo la kutisha kwa sababu wachambuzi wanajaribu kuangalia ni nini kitakuja kutokea, kwa sababu hii ni direct confrontation. Huu ni uchokozi wa direct kabisa kwenda kupiga kambi za Urusi kule Yemen, na tunafahamu kwamba baada ya Iran kufanya retaliation kwenda Israel, Iran yeye ni yuko chini ya mwamvuli wa Urusi na Israel yuko chini wa mwamvuli wa Marekani. Kwa hivyo Israeli kwenda kupiga kambi za kijeshi kule Yemen inatafsiriwa kwamba ni proxy war kutoka Marekani kumpiga Urusi kupitia Israeli, kwa sababu tunaweza kujiuliza ni nini haswa kilichosababisha ama kinaweza mfanya Israeli kuweza kuchokoza Urusi directly kama ambavyo amefanya kwenda kupiga gala la silaha na kambi za kijeshi za Urusi kule Yemen. Na tunafahamu kwamba makundi haya Hezbollah, Houthi, Hamas yanafadhiliwa na Iran, na wote tunafahamu kwamba Iran pamoja na uwezo wake anasaidiwa pakubwa sana na Vladimir Putin, huyu kiongozi wa Urusi. Wakati haya yanatokea, uharibifu na kupiga zile kambi za kijeshi za Urusi, Urusi ameweza kubadilisha doctrine yake ya kivita na doctrine ya kutumia silaha za nyuklia, ambapo sasa hivi doctrine hiyo inasema kwamba pale popote ambapo taifa lolote liwe na silaha ya nyuklia au lisiwe na silaha ya nyuklia litaweza kuvamia Urusi na kuweza kuhatarisha uwepo wa nchi ya Urusi, basi Urusi ana halali ya kujibu kutumia silaha za nyuklia. Hii ni habari ambayo imeweza kushtua wengi na tunafahamu vita vya nyuklia vimeshuhudiwa mara moja tangu kuumbwa kwa dunia mwaka 1945 kule pale ambapo Marekani aliweza kupiga Japan pale Nagasaki pamoja na Hiroshima, na kombora lenyewe lilisababisha madhara makubwa sana, kuweza kuua watu zaidi ya 150,000 na pamoja kuacha madhara ya muda mrefu ambayo yanaisumbua kule Japan hadi leo hii. Kwa hivyo tunapokaribia hatua hizi za kuweza kulegeza msimamo ya kutumia silaha za nyuklia, ina maana kwamba dunia ipo hatarini. Dunia ipo hatarini. Haya yanayoendelea yamekuwa ni kama vita baridi, huku uchokozi wa hapa na pale na kutumia proxies, ambapo Marekani ametumia Ukraine kumpiga Urusi proxy war, kwa sababu sasa Ukraine pale anatumika kama proxy wa Marekani ili kumpiga Urusi. Tukikuja Israeli, Israeli ni proxy wa Marekani ambaye anatumika kudhoofisha Iran pamoja na Yemen kule Syria. Tunafahamu kwamba mashambulizi ambayo Israeli amefanya katika kambi za kijeshi kule Syria, bila shaka atakuwa amepewa ruhusa na Marekani, na sababu kubwa ni kuweza kudivert attention ya Mrusi kule Ukraine kuleta nguvu zake huku na Wale wapate nafasi kubwa kupenya na kuingia ndani ya Urusi na kuweza kusababisha madhara, ambapo tunafahamu juzi hapa Ukraine wamefanikiwa kuingia katika mipaka ya Urusi kule Kursk, na hawajafanikiwa kusonga mbele tena, wamedhibitiwa vizuri sana na hawa wanajeshi wa Ukraine wanauawa kweli kweli kule. Kwa hivyo wanajaribu kucreate ama kutengeneza attention ili Mrusi aweze kudivert attention yake kukuja huko Middle East, ili akilegeza nguvu upande wa pili kule, basi na wale wapate nafasi ya kuweza kupenya na kumpiga Urusi wakiwa ndani. Na tunafahamu kwamba sababu kubwa ambayo Urusi anafanya operation yake kule Ukraine ni kuhakikisha kwamba Ukraine hajiungi NATO, kwa sababu Ukraine akijiunga NATO ni kumaanisha basi adui namba moja wa Mrusi atakuwa mlangoni pake, na inakuwa rahisi sana Marekani kuleta kambi zake za kijeshi hapo Ukraine na kuweza kuweka urahisi wa kumvamia Urusi akiwa mlangoni pake, ambapo ni hatari sana. Na vile vile Marekani pia tunafahamu kwamba hakuna uwezekano ambapo Mrusi anaweza kuenda kutengeneza kambi zake za kijeshi karibu na Marekani na Marekani nyamaze. Ukifuatilia historia, Cuban Crisis ile ambayo ilitokea baada ya Mrusi kupeleka silaha za nuclear, submarine za nuclear kule Cuba, iliweza kuleta tahadhari na kuweza kusababisha tension kule Marekani pamoja na Urusi, ambapo iliwabidi wakae chini wazungumze, waelewane ili Mrusi aweze kurudisha silaha zake za nuclear nyuma. Kwa hivyo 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 ndicho ambacho Mrusi anakitahadharia. Iwapo atakubali Ukraine ajiunge NATO, basi hiyo ni kumaanisha amekaribisha adui karibu na yeye. Kwa hivyo hili tendo la Israeli kupiga kambi za kijeshi za Urusi, bila shaka huo ni uchokozi, direct confrontation, na inaweza ikasababisha vita vikubwa kule Mashariki ya Kati. Na utashangaa Israel amejipangaje kupigana vita na Syria pamoja na Iran, pamoja na Palestina, pamoja na Lebanon, kwa sababu sasa hizi ni four front zone ambazo anatakiwa sasa apigane. Atawezaje? Hapo ndio utakuja sasa kumzungumzia Marekani, kwa sababu Israeli yuko chini ya mwamvuli wa Marekani na anasaidiwa, anapewa silaha, anapewa wanajeshi, anapewa mifumo ya ulinzi, anapewa teknolojia ambayo inamuwezesha yeye kuweza kufanya operation ambazo anazifanya, ambazo zingine ni kwa maslahi ya Marekani, kwa sababu tunafahamu kwamba Marekani yeye maslahi yake pale Mashariki ya Kati ni kuweza kudhibiti Mashariki ya Kati kwa sababu ya rasilimali ambazo zinapatikana kule, na hii inaweka dunia katika hatari, kwa sababu tukifikia hatua ya kuanza kutishiana kutumia silaha za nyuklia, ni kumaanisha hakuna ambaye yuko salama kabisa, kwa sababu nuclear weapons hazina rafiki, hazina ndugu, hazina dada. Kwa hivyo tukifikia hatua hiyo, bila shaka tutakuwa tunaelekea katika vita vikuu vya tatu vya dunia, na vimeleta taharuki kweli kweli. Na ukifuatilia hawa wanasiasa wa Ukraine, wanaomba sana kupewa ruhusa kuvamia ndani ya Urusi, na hiyo inaonyesha ni jinsi gani viongozi tulionao ni viongozi wasio na busara, ni viongozi ambao hawajali kesho, hawajali kizazi cha kesho, hawajali vipi baada ya hivi vita tutafanikiwaje, ama tutaongoza aje watu, ama dunia itakuwa katika hali gani. Hilo hawalifahamu kabisa. Kwa hivyo taharuki na vita kule Mashariki ya Kati badala ya kupungua vinaonekana vikiendelea kupanuka kadri siku zinavyokwenda, na hakuna ishara ya kuweza kutatua ama kuleta suluhu la kuhakikisha kwamba vita hivi vimemalizika. Na sasa ukiangalia, ukijaribu kufuatilia saa hizi habari za Hamas hazizungumziwi popote pale. Benjamin Netanyahu amefanikiwa kabisa kudivert attention yake, kwa sababu tunafahamu kumekuwepo na pressure kubwa sana ya Netanyahu kuzuia yale mauaji ambayo anafanya kule Hamas. Na tunafahamu ama kwa wale wasiofahamu ni kwamba vita hivi ambavyo Benjamin Netanyahu anavifanya kule Mashariki ya Kati ni vita ambavyo vinamfanikisha yeye kuwepo madarakani pale kule Israel, kwa sababu punde vita hivi vinapoisha, Basi yeye pamoja na unakumbuka kwamba anashutumiwa kule Israel ufisadi pamoja na mauaji ambayo anajua akitoka madarakani basi mambo yake ya kisiasa atakuwa yamekwisha pale pale. Kwa hivyo anatumia nguvu hii kuhakikisha vita hivi vinaenda muda mrefu ili yeye aweze kufanya nini? Aweze kusustain political career yake kule Mashariki ya Kati. Kwa hivyo yeye kwake ni furaha kubwa sana, na anasahau kwamba anahatarisha ama anaweka eneo zima la Mashariki ya Kati katika hatari kubwa. Watu wasio na hatia, watoto wanauawa kule bila kujali. Na tumeona majuzi hapa ICC imeweza kushtumiwa kwa sababu gani imeshindwa kutoa arrest warrant kwa Benjamin Netanyahu, kwa sababu kile anachokifanya kule Hamas, bila shaka yale ni mauaji ya halaiki ambayo hayaruhusiwi kwenye Umoja wa Kimataifa. Kwa hivyo utashangaa ICC wameshindwa kutoa arrest warrant ya huyu bwana Benjamin Netanyahu, wakati kwa Vladimir Putin haikuchukua muda mrefu sana kuweza kutoa arrest warrant baada ya Putin, na Putin anapewa arrest warrant kwa makosa ambayo ni makosa ya kushangaza na ya kuchekesha zaidi, kwa sababu wakati Putin anajitayarisha kwenda kufanya operation yake kule Ukraine, Putin alitoa tahadhari na kuwaruhusu watu wahame, na aliingia pale kutoa watoto ambao yeye anaamini kwamba ni watoto wa Kirusi, kwa hivyo wasihudhurike wakati ambapo ataanza operation zake kule Ukraine. Baada ya bwana Vladimir Putin kuwatoa watoto, basi ikasemekana Vladimir Putin ameweza kuteka nyara watoto ambayo ni kinyume na masharti ya kivita. Kwa hivyo arrest warrant ilitoka mbio ambazo ungeweza kutarajia, lakini kwa huyu bwana wetu bwana Benjamin Netanyahu, yeye yale anayofanya kule Hamas ni halali kabisa. Kwa hivyo hahitaji ama hakuhitajiki kuwepo na kitu ambacho kinajulikana kama arrest warrant. Hapo ndio utakapofahamu unafiki wa Marekani, kwa sababu hiyo yote anaifacilitate bila shaka ni Marekani, kwa sababu yeye ndiye anayempa silaha huyu Mwisraeli, yeye ndiye anayemwezesha huyu Mwisraeli, yeye ndiye anayehakikisha kwamba Israeli imesimama na ina nguvu ya kukabiliana na hivi vikundi ambavyo wao wanavita ni vikundi vya kigaidi, ambapo sio vikundi vya kigaidi. Hawa ni watu ambao wamesimama kupigania haki na usalama wa nchi yao. Kwa hivyo hayo ndiyo yaliyojiri. Kuna taharuki, hatujui Mrusi atajibu vipi shambulio la Mwisraeli kupiga kambi zake za kijeshi, na ni tahadhari kweli kweli mpaka sasa unashindwa. Tumekaribia vita vya tatu vikuu vya dunia ama tumekaribia vita vya Armageddon, vita vilivyoweza kutabiriwa katika vitabu vya kidini, au ni nini mwelekeo wa dunia sasa hivi? Na wakati hivi vinaelekea sasa, utashindwa kujiuliza Afrika, sisi kama Afrika tunasimama upande upi? Tunasimama upande wa nani? Ama sisi tumesimama katika msimamo upi? Kwa sababu kukiharibika hakuna ambaye atakuwa salama kabisa, na itakuwa ni mambo ambayo si ya kuelezeka kabisa. Tunaomba Mungu aweze kurudisha amani, kwa sababu itakapofikia hatua vita hivi vianze matumizi ya silaha hatari kama silaha za nyuklia, itakuwa ni hatari. Na ukumbuke silaha hizi za nyuklia za kisasa ni silaha zilizoweza kuwa advanced, sio kama zile zilizoweza kutumika kule Nagasaki pamoja na Hiroshima. Hizi zina uwezo mkubwa, uwezo zaidi ya mara 100 ya silaha zilizotumika mwaka huo, mwaka 1945 kule Nagasaki, Japan. Kwa hivyo ni kumaanisha hakuna ambaye yuko salama, hakuna ambaye yuko salama. Na wengine wanatafsiri vita hivi kama sababu au kigezo kitakacholeta vita vya Armageddon, vita vilivyoweza kutabiriwa na vitabu vya kidini. Armageddon ambayo ni vita dhidi ya uzuri na ubaya. Kwa hivyo hayo ndiyo yaliyojiri duniani, na tunasubiri kuona mwelekeo ni upi. Na bila shaka tutazidi kufahamishana yale ambayo yatakuwa yamejiri. Usikose kufuatilia Theek Empowerment ili usipitwe na habari kama hizi, na nitakuja kuwaelezea kuhusu historia na ufahamu kidogo kuhusu hivi vita vya Armageddon, vita ambavyo vimetabiriwa katika dini zote za dini ya Ukristo pamoja na dini ya Kiislamu na dini zingine ambazo Zinazungumzia vita vya Armageddon, vita vitakavyo kuja kufuta ubaya wote duniani, na ni vita ambavyo kila mmoja atashiriki, iwe ni huko Afrika, iwe ni wapi, kila mmoja atashiriki. Kwa hivyo kile kinachoendelea saa hizi duniani kinatafsiriwa kama sababu ambayo itakayoweza kwenda ndio itakuwa ni mwanzo wa Armageddon ama mwanzo wa vita vya tatu vikuu vya dunia, the third world war. Kwa hivyo tunasubiria kuona nini kitakachojiri, tukizidi kuombea amani, kwa sababu vita vyenyewe vikianza hakuna aliye salama, kwa sababu sisi wote tupo hapa hapa duniani. Kumekuwa na taarifa kwamba kile ambacho Iran amekifanya kule Israeli hakuna kitu, hakuna impact ambayo Iran ameweza kuifanya licha ya kuwa amefanya mashambulizi makubwa kwenda Israel. Na hizi ni habari ambazo zimetoka kwenye vyombo vya Marekani kwamba silaha ziliweza kudhibitiwa, hakuna madhara na hakuna kilichoweza kuharibiwa licha ya mijengo kadha wa kadha, lakini makombora yaliweza kudhibitiwa. Ila hali halisi ni kwamba makombora ya Iran yaliweza kufika ndani kabisa mwa Israel na yaliweza kusababisha uharibifu mkubwa zaidi. Tunafahamu kwamba target ambazo Iran aliweza kutarget ni kambi za kijeshi. Iran hakukuwa na sababu ya kupiga raia ambao kumbuka kwamba sio Waisraeli wote ni wabaya. Kuna wale Waisraeli ndani ya Israeli ambao wao wanataka Benjamin Netanyahu aweze kujiuzulu haraka iwezekanavyo, kwa sababu ameshindwa kurudisha mateka ambao walitekwa na Hamas kwenye tukio la Oktoba 7 mwaka uliopita. Ameshindwa kurudisha mateka, na hiyo ni failure kwa sababu ameshindwa. Ametumia takriban mwaka mzima, lakini operation haijakwisha. Kwa hivyo kuna Waisraeli ndani ya Israeli ambao wanataka Bwana Benjamin Netanyahu aweze kujiuzulu haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo lengo kuu la Muiran halikuwa kwenda kupiga raia ambao hawana hatia. Sasa yeye aliweza kutarget kambi za kijeshi na kweli alifanikiwa. Malengo yake yalifanikiwa kwa sababu makombora yaliyopita yaliweza kufika na kupiga kambi za kijeshi, kuharibu ndege. Taarifa saa hizi ukifuatilia taarifa za undani, taarifa zinasema kwamba ni zaidi ya ndege 20 za F-35, na gharama ya ndege moja F-35 sio mchezo kweli kweli, ni mamilioni ya dola. Kwa hivyo ni hasara kubwa ambayo Muiran amemsababishia Israeli. Na wakati huu unaambiwa, wakati mavamizi yanafanyika, Bwana Benjamin Netanyahu tayari alikuwa ameshasepa, amekimbia, alikuwa yuko nje, alikuwa ameenda kujificha, hakukuwa ndani ya Israel. Alihofia maisha yake kwa sababu makombora yaliyotuma yalikuwa makombora mengi zaidi. Kwa hivyo hizi habari ambazo zinasema kwamba ni biskuti zilizotuma kutoka Iran kuenda Israeli zimedhibitiwa na mambo mengine, hiyo ni kawaida ya habari na mainstream media, kwa sababu wale wana control kile cha kutoka na kile ambacho kinafaa kuhifadhiwa. Kwa hivyo hawakutaka kuweza kuonyesha kwamba Israeli ama Israeli ameweza kuhudhurika ama Muiran ameweza kumpiga visawasawa Muisraeli, kwa sababu Israeli ni swahiba mkubwa sana wa Marekani, na tunafahamu kwamba vita hivi vinafaidisha watu ambao wanatengeneza masilaha. Ukiona vita vinapigana ujue nyuma ya hivyo vita kuna wale ambao wanafaidika, na ni hawa watengenezaji wakuu wa hizi silaha ambazo zinatumika. Kwa hivyo na tunafahamu wengine Uchina, Marekani, Urusi, kwa muktadha wa Israeli tunafahamu kwamba silaha zake zinatoka moja kwa moja kutoka kwa Marekani. Kwa hivyo hawawezi wakataka kuonyesha kwamba silaha zao haswa haswa hizi defense system zao zimeshindwa kufanya kazi na kudhibiti makombora, kwa sababu habari kama hizo zikitoka, bila shaka hakuna nchi ambayo itataka kununua silaha ama mifumo ya ulinzi kutoka kwa Marekani. Kwa hivyo ni lazima walinde, ni kama kulinda brand, ni kama kulinda brand. Kwa hivyo ukweli ni kwamba silaha zilipita, silaha ziliweza kupiga ndani ya Israeli, ndege ziliweza kuharibiwa, vifaru viliweza kuharibiwa. Netanyahu alikuwa ametoroka wakati huo.
Na kabla ya shambulizi la Iran kwenda Israeli, tufahamu kwamba pia kulikuwepo na gunshots kule ambazo zilisababisha mauaji ya watu nane, Waisraeli nane, na hili shambulio pia limeua watu kadhaa, wanajeshi kadhaa katika kambi hizo. Ingawaje wao wanasema ni mmoja au wawili walioweza kuuawa, lakini hizo sio habari za kweli. Ukifuatilia utapata kuna wengi ambao waliweza, na tufahamu kwamba tayari habari ilikuwa ishatoka mapema kutoka kule Pentagon Marekani kuja kuwatahadharisha Israeli, na bila shaka Waisraeli tayari baada ya kupata ile tahadhari, wengi waliweza kujificha kwenye mahandaki ili kuzuia kudhurika ama kufikiwa na makombora ambayo yalitoka kwa Muiran. Kwa hivyo ndiyo hali halisi ambayo iliweza kutokea kule Iran. Na kuna wale ambao wanasema Iran hichi anachokifanya hakifai. Iran anatakiwa kupiga Israeli kwelikweli, kwa sababu kile ambacho Israeli anakifanya kwa maswahiba wa Iran ni sio kawaida. Kwa hivyo Iran akitaka kulipiza kisasi, basi aweze kupiga Mwisraeli kweli kweli. Kupiga Israeli kwa hizo madakika kidogo na mambo kama hiyo inatafsiriwa kama Israeli hachezi jukumu lake kama kinara wa hawa Houthi Lebanon na pamoja na Hamas kuwatetea. Kwa hivyo kama kweli kabisa anataka kuwatetea, bila shaka anahitajika kutumia nguvu kubwa sana kuweza kuwapiga Israeli kweli kweli. Kwa hivyo habari za kusema kwamba makombora ya Muiran hayakufika, hayakufanya madhara, hizo ni habari za uongo. Makombora yalifika, yalisababisha uharibifu mkubwa, na unaambiwa haya makombora sio makombora ya kisasa, ni teknolojia ya Muiran, teknolojia ya nyuma kidogo. Kwa hivyo kwa Muiran sio hasara, sio hasara kwa Muirani, yeye amefanikiwa. Na unakumbuka F-35 ni ndege za ubora mkubwa zaidi za kivita kutoka kwa Marekani. Kwa hivyo kuharibu ndege takriban ndege 20 ni hasara kubwa sana kwa Mwisraeli pamoja na Marekani. Fahamu kwamba vita ni gharama kweli kweli. Vita sio utakuja, vita ni gharama kweli kweli. Kwa hivyo ukijitutumua kutaka kupigana na nchi kubwa hizi, basi jipange kweli kweli. Fahamu kwamba budget zinazoongoza duniani ni budget za kivita, budget za kijeshi. Marekani mwenyewe bajeti yake ya kijeshi ni takriban bilioni 800. Sasa badilisha bilioni 800 kwa currency yetu, tutafahamu kweli vita ni gharama kweli kweli. Kwa hivyo hayo ndio yaliyojiri, zidi kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili tuweze kuenda sambamba. Asante.